Ililenga kuwajengea ujasiri bila woga wala chuki wanachama kwa mamilioni ambao walidhurika kwa njia moja au nyingine na ukatili usio kifani tuliofanyiwa na baadhi ya viongozi wa serikali ya awamu ya tano, vyombo vyake vya ulinzi na usalama na hata taasisi zake. Pamoja na kuwa watu wetu wameuawa, wameporwa uchaguzi, wamebambikizwa kesi mbalimbali, wamefungwa, wamepigwa risasi, wameporwa mali, wamefukuzwa kazi na mengine mengi, bado tulihubiri kukataa sera za chuki. Watanzania wenzangu, nia yetu njema wakati wote haikuwagusa watawala, bali walizidisha mikakati ya kujaribu kutufuta katika ramani ya siasa za Tanzania. Sisi tunahubiri amani kwa vitendo, wenzetu wanahubiri amani kwa propaganda. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na yaliyoendelea miezi kadhaa mbele yake ni kielelezo tosha cha nia yao ovu ya kujaribu kuifuta CHADEMA katika ramani ya dunia. Washindwe na vyombo vya dola vilivyoshiriki kuvuruga uchaguzi ule na kuratibu ukatili mkubwa dhidi ya ubinadamu, crimes against humanity, kwa miaka zaidi ya mitano bado vina ujasiri wa kutuita wengine magaidi. Pale wanachadema wenzangu walipoonekana kupaza sauti kwa kauli kali za kijasiri kuomba angalau haki ya kulia baada ya kuonewa, walipuuzwa, wakabezwa na wakatwezwa. Hakuna aliyekuwa tayari kutusikiliza. Nguvu kubwa ilitumika kujenga nadharia ya amani kwenye taifa lenye watu wenye kuvuja damu mioyoni mwao. Watawala walihubiri amani ilhali wakijua kabisa wanachowafanyia Watanzania wenzao. CHADEMA ni chama cha siasa. Ni chama cha siasa kilichojengwa na kitakachoendelea kujengwa katika ushawishi wa kisera, kimantiki na katika itikadi yenye kutambua demokrasia kama chimbuko la maendeleo. Hakijawahi kuwa na wala hakikusudii kuwa chama kibaraka wa chama kingine wala chama kibaraka wa dola. Kwa wakati wote hakijawahi kuwa chama chenye kusudio la kufikia matumizi ya nguvu katika kuitafuta uongozi wa dola au serikali. Chama chetu kinajengwa kwa ushawishi wenye kusimama katika madhumuni yake yale ya kisiasa, kijamii na kiuchumi yaliyoko katika katiba ya CHADEMA ya kupigania uhuru, demokrasia, haki na maendeleo ya watu. Wajibu huu, ndugu zangu, umetendwa kwa ubunifu mkubwa, kwa kujituma kwa dhati na bidii kubwa ya kazi. Tumekataa katakata wakati wowote kukatishwa tamaa. Waswahili wanasema ukiona vyaelea vimenini.
Wasione baraza la kina mama limefanikiwa, liko Iringa, lina wanamama wote wa Tanzania, wakafikiri kwamba wamezuka hawa. Kuna kazi na kuna kazi itaendelea kufanyika. Tulikataa na hakika tutaendelea kukataa kuwa watumwa wa fedha au madaraka. Wale wenye tamaa ya vitu hivyo miongoni mwetu hatujawahi kusita, na ninyi mnajua chama chetu, na kwa bila kisasi chochote kuwaacha waende zao. Tumekataa kuwa chama cha kuongozwa na siasa za mizunguko ya kiuchaguzi, election cycles. Tumekataa kuangalia vidole vyetu vya miguu, kwa sababu unaweza ukaamua ukaangalia vidole vyako vya miguu. Ukiamua kuangalia vidole vyako vya miguu, utajinyima fursa ya kuangalia mbele, kuona fursa zilizoko mbele ya macho yako zinazoweza kuifanya Tanzania yetu ikawa mahali pazuri pa kuishi, sio tu kwa ajili yetu, bali hata kwa watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Chama hiki hakikuundwa leo ili sisi tupate faida. Tunataka vizazi vijavyo, next generation, vikakae viseme our forefathers, yani baba zetu na babu zetu waliotangulia wametuachia nchi na urithi wa kutukuka. Uvumilivu na utayari huu umetujengea kuaminika kwa wananchi. Kila mmoja wetu ana mchango wake kwenye hili, wala asitokee mtu akasema ni kazi ya Mbowe. Ni kazi ya kila mwanachadema, walioko hai na waliotutangulia katika mbele ya haki. Zimekuwepo nguvu na jitihada nyingi, wala sihitaji kupoteza muda kuzizungumza leo, ambazo zimejaribu kuzuia nguvu hii. Naomba niwaambie, kadiri mtakavyoendelea kutumia nguvu kupambana na Chadema, hakika mtatuimarisha zaidi na zaidi na zaidi. Leo kama mwenyekiti wenu, kama mwenyekiti wa chama hiki, najivunia sana kuwa mwenyekiti wa Chadema. Tuna mamilioni ya wanachama ndani na nje ya nchi. Kila walipo wa chama kile, na sisi sio chama cha mkoa mmoja, ni chama kilichoenea nchi nzima, kila mkoa, kila kijiji, na dhahiri kila kata, kila kitongoji na kila mtaa. Na kuenea huku nimesema sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya jasho na damu ya watu. Nguvu yetu ya umma ambayo ni ushawishi wa kijamii umekuwa nguzo yetu wakati wote. Tunaheshimiwa na tunaheshimishwa kwa nguvu hiyo. Wenzetu kwa muda mrefu wameheshimishwa kwa mamlaka ya vyombo vya dola, kwa mamlaka ya vyombo vya nguvu. Na ndio sasa sababu tumekuwa tunawaambia hebu tukutane tuzungumze kwenye ushawishi wa kisiasa. Ni mambo mengine yanasikitisha sana. Nilipopata habari nikiwa njiani na kuja Iringa, nikapewa taarifa kwamba kamanda wa polisi mmoja wa mkoa huu Ametoa amri bendera za CHADEMA zote mjini ziondolewe. Ni kweli ama si kweli? Sasa huu na nilivyokuwa nakuja nikakuta bendera nyingi za Chama cha Mapinduzi. Sasa nikatafakari sana Mbowe, tukilalamika ni nani mchokozi? Tukisema tunaandamana kulaani kitendo hicho ni nani mchokozi? Tumevumilia sana, na ninawaomba tuendelee kuvumilia kwa sababu ndio njia tunapaswa kuichukua. Kiongozi wa chama cha siasa kama nafasi yangu, kuna wakati unalazimika kufanya maamuzi magumu sana, na mara zote ukifanya maamuzi bila kujiamini na kwa hofu, bila dhamiri ya roho yako, lazima utakwamia njiani. Ndugu zangu wa Tanzania, mtakumbuka tarehe 21 Aprili mwaka 2021 nilizungumza nanyi katika hotuba ambayo wengi wamependa kuita hotuba ya Never and Never. Naikumbuka ya mwaka jana, Never and Never Again, ambayo pia inapatikana kwenye mtandao wa YouTube. Katika hotuba ile nilichambua kwa kina hali ya nchi yetu ilivyokuwa wakati wa utawala wa awamu ya tano. Binafsi niliamini na bado naamini ukweli ni nyenzo muhimu itakayotujengea heshima katika kuitafuta kesho iliyo bora zaidi. Uchambuzi ule uligusa wengine kwa hisia hasi zaidi, wale waliokuwa madarakani wakati wa utawala wa awamu ya tano na ambao wengine bado wapo hadi leo. Chukizo zito lilijengwa dhidi yangu. Kusema ukweli, haikuwapendeza wenye mamlaka walio wengi. Miezi mitatu kamili baada ya hotuba yangu ile, nilitiwa nguvuni. Ndio nimetoka siku 4 zilizopita. Binafsi naamini nilichokipitia safari hii kimechagizwa, sio pekee, lakini kimechagizwa kwa kiasi kikubwa na hotuba ile ya uchambuzi wa serikali ya awamu ya tano na dhambi walizofanyia Watanzania, na kauli yangu kwamba tukatae jambo hili, never and never again, kuruhusu kiongozi yoyote wa chama chochote kulifanya taifa likawa taifa la misiba, la maombolezo, la simanzi, la kufungana, la kupigana risasi, la kuuana, la kutupana baharini. Hili nililisema na nitalisema wakati wote.